It's our privilege to be here today from Winners Chapel International, and we are grateful to the county governor for giving us this privilege and sparing the time to give us audience. We came to let you know that we feel what you are feeling concerning the flood. Some houses, some persons, people are hospitalized, all manner of things have happened. And so we don't want to keep quiet in our little way, sir. We came to sympathize with you and let you know that the Winners Chapel International as a whole, we are standing by you.
The amount of money that we have been able to use so far, consume, is funding from the county government of Mombasa. And of course, definitely without a shadow of doubt, the well-wishers who have voluntarily been able to come forward and try and assist us. So thank you very, very much. And we will definitely be accountable to the well-wishers. The committee will document and send to everyone what it is that has already been able to be done. This will go to the Disaster Management Committee, which is a committee that is enacted by law, which I know that we have some members here and another member here. I think we have other members who are around, who have been able to identify. We've been able to already do. I have, as the chair of that committee, I've already given other suggestions as to what now we need to be able to do as we prepare. Hamna eneo ambalo kwamba katika Mombasa hii ambao kwamba hatukuweza kufika, na nataka kutoa pongezi kwa ushirikiano ambao kwamba uko baina ya Red Cross na kamati nzima, hata wizara nzima, baraza zima la mawaziri walijigawanya. Hakuna eneo katika Mombasa hii ambapo kwamba mkono haukuweza kufika. Gavana wa mji ndiye ambaye kwamba mwenyekiti, na kisha baada pale kuna mashirika tofauti tofauti yakiwemo Red Cross, yakiwemo mashirika tofauti tofauti ambayo yako katika ile kamati kwa mujibu wa sheria. Wataweza kupeana orodha ya kila pahali ambacho kwamba usaidizi huu uliweza kufika. Na pia vile vile nimepeana amri tutaweza kuongeza bajeti yetu sisi wenyewe kama serikali ya county tuweze kuongeza zaidi, na nina imani ya kuwa County Assembly watakubaliana na mimi ili tuweze kuzidi kusaidia watu wetu katika mashinani.